Ndani mmekutana na hilo tatizo ambalo linasemekana lipo.
Uhali gani mpenzi wa Jumba la Sinema, nyumbani kwanza. Kama ilivyo ada, Jumba la Sinema tunakuwa na watu tofauti tofauti, madirekta, viongozi wa tasnia ya filamu, lakini pia waandaaji wa filamu na wadau wa filamu kwa ujumla. Endelea kufuatilia Jumba la Sinema, usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia uwe mtu wa kwanza kutoa maoni, maana maoni yako tunayaamini sana. Bofya kengele hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata update zozote kutoka ndani ya Jumba la Sinema. Tunakuwa na waigizaji na waandaaji, lakini pia na watu ambao wanaingiza music ndani ya filamu. Hawa ndo wanaotuhusu sisi. Je, soko letu limekuwa au soko letu limepanda? Tunaona filamu nyingi zinafanywa vizuri, lakini tunaona mambo mengi yanaendelea na vyama vikienda vikirudi, na kama unavyojua katika tasnia ya filamu tuna vyama kibao. Tuna chama cha madirekta, tuna chama cha waigizaji, lakini tuna chama cha waandaaji wa filamu Tanzania. Leo hii niko na kiongozi wa mpito, afisa habari wa mpito wa Tanzania Film Federation au shirikisho la filamu Tanzania TAFF. Niko naye hapa, tutazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na filamu. Tutazungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na tuzo, kwa sababu hawa ndo baba, hawa ndo mwamvuli, hawa ndo wanahakikisha filamu zetu zinafanya poa, hawa ndo wanahakikisha tunapopewa tuzo vitu gani inabidi tuvizingatie. Kiongozi, mambo vipi?
Safi bwana, habari?
Karibu sana katika Jumba la Sinema.
Asante bwana, nashukuru sana.
Uko live ndani ya Jumba la Sinema nyumbani kwanza. Hapa uko maeneo yako, uko eneo lako la kujidai. Watanzania na wadau wa filamu wanataka wakujue.
Naitwa Steven Mwaukasa, maarufu kama Mbeyaudi Green. Mimi ni director wa filamu huu mwaka wa 10 na kitu sasa, lakini pia ni mtu wa media kwenye taasisi ya habari katika chama cha TAFF, katika Tanzania Film Federation TAFF. Niko na mwenzangu dada Coleta Raymond.
Coleta Raymond.
Ambaye yeye anasimama kama afisa habari, mimi mtu wa media kwenye tasnia ya habari.
Okay.
Nikishirikiana na dada Raymond. Coleta Raymond.
Tayari umevaa kofia ya afisa habari kwa sababu ni msaidizi wake hapa.
Habari. Yeah, ni msaidizi wake. Yes.
Mtazamaji, tutasimama naye kama afisa habari wakati huu na atatujibia majibu baada ya afisa habari, kwa sababu anahusika zaidi kwenye habari, ndio maana tumemtafuta. Mimi naitwa Kindingo Master, nitakuwa na wewe hapa dakika 10 za kuhakikisha kuwa tunazungumza na tunazichambua filamu ambazo zinafanyika hapa Tanzania. Kiongozi, jambo la kwanza ambalo nataka nikuwekee mezani, soko la filamu limeshuka au limepanda, ili twende moja kwa moja kwenye mada. Kwako wewe.
Soko la filamu lina pande mbili. Pande ya door to door au hizi madukani na nini aliko sawa, limeshuka, lakini kwenye mtandao limepanda.
Kwenye mtandao limepanda.
Yes, yeah.
Kama kiongozi wa mpito wa TAFF, ni vitu gani ambavyo sasa mmetuandalia? Mtazamaji anataka kujua TAFF ni nini. Unajua kuna mwigizaji yuko mikoani anatutazama wakati huu, kuna mwigizaji yuko Dar es Salaam lakini haelewi nini maana ya TAFF. Yaani ukimwambia anajua mimi naelewa tu movie ila TAFF bado sijaelewa maana yake nini. Kumbe TAFF wana umuhimu mkubwa ndani ya kipaji chake. Hebu waelekeze, wape uwazi sasa au wafafanulie TAFF ni nini na ikoje.
TAFF ni neno la kifupisho lakini likimaanisha kwamba Tanzania Film Federation, yani shirikisho la filamu Tanzania. Ehe, ambalo hili muhimili wake ulianzia muda mrefu kidogo kwa sheria ya 23. Lakini tangu kipindi kile huko muhimili unaitwa Tanzania Council Arts.
Tanzania Council
Arts, yes, yeah. Ndio shirikisho lilianzia na kushirikiliwa na huo muhimili mpaka sasa, na limekuwa na uongozi na uongozi na uongozi na mpaka sasa hivi linaendelea kuwa na uongozi. Kwa hiyo Ni shirikisho linalodili na vyama vyote vya vilivyo ndani ya kiwanda cha filamu vya kitaalamu.
Aha, yani umoja wa madirekta wako ndani ya TAFF.
Yes, yeah.
Chama cha waigizaji TDFA wako ndani ya TAFF.
Yes, yeah.
Aha, yani vyama vyote ambavyo vinahusiana vyote baba yao ni nani?
TAFF. Yani ndani ya vyama vile tisa vya kitaalamu vinavyodili na kiwanda cha sinema filamu vinashughulikiwa na TAFF. Yeah.
Tunapozungumzia TAFF, ndo mwamvuli na TAFF ndo watu ambao naamini sisi wasanii tukikwama au mashirikisho haya yakikwama, vyama vingine vikikwama, tunaenda kusemelea kwao. Nyie kama viongozi wa TAFF sasa, na japo ni wa mpito, mnazitazamaje filamu za waigizaji waliopita, filamu za mwaka jana?
Tunazitazama kwa sababu pia ndani ya viongozi wa TAFF kuna wapo ambao wanafanya filamu na wanafanya vizuri pia katika filamu na wasimamizi wa filamu, na wengine ni maproducer wakubwa tu, lakini ndani ya viongozi wa TAFF. Kwa hiyo kuna namna tunaangalia hizo sinema za mwaka jana na miaka iliyopita, tumeweza kufuatilia sana, na ndio maana chombo kinashughulika taratibu ili kuweza kuweka mambo sawa katika kazi zote ambazo zinafanya vizuri na ambazo hata zikufanya vizuri ziweze kufanya vizuri.
Kuna tetesi ambazo tunaona wasanii wanarusha maneno, wanarusha nini kwamba wanashaka na thamani za tuzo, wanashaka na thamani za tuzo. Nyie sasa kama TAFF ambao ndo mwamvuli wa filamu, mmezifuatilia kidogo thamani ya zile tuzo kwamba mkajua, je, msanii kuna faida anaipata au anapata tu tuzo? Tunajua tuzo ni heshima. Je, kule nyuma yake kuna nini? Kuna watu wakasema sijui kuna mtungi, kuna nini, kuna nini. Lakini mimi nikasema nikimpata kiongozi wa TAFF ataniweka wazi zaidi ili tuweze kulijadili kinagaubaga hili swala.
Nikiwa kama moja ya watu wa media, wasemaji wa habari wa TAFF, naweza nikasema kwa kifupi ni kwamba tuzo hizi zimeandaliwa na TFB, Tanzania Film Board.
Tanzania Film Yeah, okay.
Yeah. Yes. Kwa hiyo sio za TAFF, ni za serikali. Ila kwa sababu zinahusu filamu, TAFF wanahusika kwa sehemu kubwa pia. Kwa hiyo inapofika kwenye kuandaa tuzo, labda niseme kwamba kitu kimoja kwamba tuzo ni respect, heshima. Sawa eh? Heshima ni ile ambayo inaambatana na kupewa kitu fulani cha kumbukumbu ambacho kama ni zaidi ya reward, yani sijui nisemeje, ni zaidi ya zawadi.
Ni heshima itadumu kwa muda, Ni record kwako, ni legacy unaacha.
Ehe. Kwa muda, yes, yeah. Yes, yeah. Kwa hiyo pamoja kwamba umesema habari ya mtungi wa gesi sijui nani, hapana. Mtungi, yani pamoja kwamba unapewa mtungi wa gesi ni kwa sababu tu ni wadhamini wanataka kutambua pia uwepo wako kama watu wa gesi wanatambua, okay bwana yuko basi, ngoja tumuwezeshe, tumuonyeshe na sisi tupo pia tumeweza kushiriki katika hilo. Kwa hiyo bado haina thamani sana kama ile anayopewa. Umeona? Yani kama ile anayopewa.
Kama ile ngao yenyewe.
Kama ile ngao yenyewe anayopewa. Kwa hiyo ni zaidi ya
Hata milioni 100 bado haina thamani.
Anakula inaisha. Anakula inaisha. Na afa atasema nimepata hela, ziko wapi? Zimeisha. Umeona? Lakini ile kitu inamfanya yeye kuwa na heshima. Manake sasa thamani anakuja kuipata wapi? Ni pale ambapo anaonekana mbele ya watu kwamba ni mtu wa namna hii. Kupitia ile ile tuzo aliyopata ndio inampa connection ya kupata hizo milioni 100 anazotaka yeye, ambazo pengine alitegemea apewe pale, lakini kapewa ile tuzo. Maana yake ile tuzo anapokupa ile heshima ndio inaenda kutengenezea kupata misingi, kupata milioni 100, kukutana na watu ambao hata hukuwahi kufikiri kukutana nao. Umeona eh?
Inakuongezea connection, inakuongezea watu fulani na idadi za kazi yani booking yako inaongezeka kwa wateja wengi.
Yeah, yes, yeah.
Tuliona mwigizaji ambaye alitoka Green City hapa Mbeya anaitwa Isalito Mwakalindile. Ukiangalia Jua Kali anaitwa Ruka. Hatua zake na alishinda naamini mwigizaji bora wa kiume Na wakati tuzo hizi za bodi ya filamu zinaanza hapa Mbeya alishinda, na aliposhinda ndo kupitia zile tuzo nikaona wamemuita Sanula, wamemuita Jua Kali, lakini vile vile ameshinda na kuwa best actor Africa.
kwa East Africa. Ni kweli Isalito, niseme Isalito akuanza kushinda tuzo. Alianza kushinda kuanzia TMT. Sawa, kwa hiyo Sehemu zake za ushindi zilianzia toka TMT. Kwa hiyo I respect this man kwa sababu namfahamu, ni mdogo wangu, ni fighter. Kwa hiyo alianza kushinda huko mpaka anapata tuzo, maana yake alishaanza kushinda before. Alishinda TMT kwenye mashindano magumu sana ambayo ni zaidi ya hizi zaidi ya tuzo. Kipindi hicho wako wanaingia wako field hawajui wanaanzia wapi na nini, lakini alifanya vizuri. Kwa hiyo huku mbele imekuwa ni kitu sasa kwake ni ndio thamani yake na ndio alikuwa anatamani. Yaani desire ilikuwa ni hiyo.
Sawa, niko na Steven, afisa habari wa mpito kutoka Tanzania Film Federation, shirikisho la bodi ya filamu Tanzania TAFF. Amezungumza mambo mengi na amekutoa matongotongo uthamani wa tuzo. Amekwambia thamani ya tuzo ile ngao tu uliopewa ina thamani kubwa sana kuliko hata ungepewa pesa ingeisha. Kitu ambacho napenda nimuulize kitu kingine ambacho yeye atatupa majibu. Mbeya tuna tuzo 6. Tunatamani sasa nyie kama TAFF msogeze tawi lenu au ofisi yenu ambayo mashirikisho ambayo yako hapa yawe ni rahisi kupata huduma yenu kwa urahisi. Hilo likoje?
TAFF inadili na vyama kama tulivyosema mwanzo. Hivyo vyama vyote viko mikoani kwa sehemu kubwa sana. Yenyewe inaanza kudili kuanzia ngazi ya taifa mpaka wilaya. Kwa hiyo kupitia vyama hivi viko chini ya mwamvuli wa TAFF. Kwa hiyo TAFF ni umbrella kama mwamvuli ambao unasimamia vyote ambao viko kwenye mikoa kuanzia ngazi pia ya taifa mpaka wilaya. Yes. Umeona? Kwa hiyo sisi tupo, yani tupo everywhere. Si unanielewa?
Inamaanisha vile vyama kama TDFA, chama cha madirector, Wao ndo watendaji wenu.
Yes. Yes, kwa sehemu kubwa sana vyama ndio vitendaji na vyama ndio vina vyama kuwepo ndio TAFF kuwepo.
Kuna faida gani ya kujiunga ndani ya vyama kama mwigizaji? Naweza nikawa solo artist afu sina chama tu na nikawa nimesogea. Hebu nipe faida ya kuwa ndani ya vyama.
Faida ya kwanza ni opportunity. Kuna fursa. Kuwa ndani ya chama tofauti na mtu aliye nje ya chama. Kuwa ndani ya chama kwanza utakutana na network. Lakini pia utakuwa una nafasi kubwa sana ya kutambulika na jamii ya kwako inayokuzunguka katika tasnia, lakini pia kazi zako utafanya kwa uhuru zaidi kwa sababu kuna mwamvuli unakusimamia. Kwa mfano mwigizaji, tuzungumzie ndio chama ambacho kimechukua watu wengi zaidi kwenye hiyo field ambao wana taaluma na wasio na taaluma. Hicho chama maana mwigizaji akiwa nje ya chama akafanya kazi kwa namna yake mwenyewe, kwa career yake mwenyewe, asipokuwa ndani ya chama kuna vitu atakosa. Kuna mipango itampita. Umeona? Viongozi wao wapo ambao wanajua kutoka juu mpaka chini kwamba sasa hivi tuko level, lengo hili tunafanya level hii, tunaenda kwa maslahi haya, kwa mazingira haya. Kwa hiyo wanachama wote wanajua kwamba jamani, sasa hivi filamu zimegeuka, tuko hapa, tuko hivi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya chama kuna faida nyingi sana utazipata. Kwanza utajua mwelekeo mko wapi saizi na mnakwenda wapi, lakini pia mfumo umekaaje na unanufaika na nini. Kwa mfano unaweza kuwa mmeenda mahali kuigiza location, sio? Ni waigizaji, nafikiri kiongozi wenu ni kwa huyo kwa ngazi ya mkoa. Kwa ngazi ya taifa ni Brother Chiki. Yes, hiyo ni ngazi ya taifa. Sasa mmefanya bahati mbaya mambo yakaharibika. Sawa? Yakaanza kuliva, si ilikuwaje hapa nyinyi ni waigizaji, mnatambulika na nani kama ni waigizaji? Mko ndani ya mwamvuli gani? Sasa mkija kwa kiongozi wenu labda wa wilaya hawatambui, wa mkoa hawatambui, wa taifa ambaye Chiki hawajui. Basi kwa maana yake kwamba kama kuna shida yote inatokea nyinyi mnabeba hilo, lakini mkiwa ndani ya system wanafuata tu system, bwana kuna vijana ni kweli bwana walikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yanakuwa ni mepesi ya. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Mimi kabla sijaingia chama cha madirector nishawahi kufanyaga kazi mpakani, nikavuka Zambia kule.
Ndiyo.
Nikahama, nikatoka Tanzania nikaenda Zambia. Nikiwa nafanya kazi kule nilipata shida kidogo. Kuna tatizo lilitokea, tukapata msukosuko tukakamatwa. Tulipokuwa tunaulizwa, nikawaambia mimi ni mwigizaji na ni director. Wakaniuliza maswali mengi sana. Kumbe wao wana system kama ya huku, ingawa sisi ya kwetu iko strong sana. Baadaye baada ya kuona shida imetokea na sina hizo vielelezo wanavyosema na sina mtu wa kumwambia wa reply simu kuconfirm. Basi kilichonikuja kuniokoa ni kitambulisho cha bodi ya filamu.
Nilikuwa mimi ni filamu ya kile kitambulisho ilikuwa ni wepesi sana mimi kukitumia kwa sababu haraka sana nilipata kile kitambulisho mapema sana.
Kitambulisho kile cha bodi ya
Kwa hiyo nilipoonyesha tu kwamba na kitambulisho wakaona, wakasema basi wakaconfirm tu. Nakumbuka nilitaka kumpigia Simon nadhani kitu kama hicho au nani, lakini ikawa vile walipoona tu wakaja kweli system ya.
huyu ni mwigizaji
Lakini baadaye waliniambia kaa pia kwenye vyama, kwa sababu huku tuna system ya vyama. Kwa hiyo nikaona okay, that's why nikaingia kwenye chama cha madirector na mpaka sasa niko ndani ya chama cha madirector na mjumbe wa bodi wa madirector.
Kwa hiyo kama usingekuwa kwenye chama ilikuwa inakula kwa.
Ah, jela ya Zambia unaijua vizuri. Sio sawa na za kwetu.
Saizi ni mjumbe wa madirector au ni
Mjumbe wa bodi chama cha waongozaji madirector kwa ngazi ya taifa.
Kwa ngazi ya taifa.
Ambapo Mwenyekiti wetu ni kaka Florian Mtaremwa na makamu mwenyekiti ndio rais mheshimiwa huyu Amir Rajab ambaye ndio alikuwa makamu mwenyekiti, nadhani mpaka sasa hivi bado anaendelea, hatujachagua mwingine mpaka tutakapoona yeye uongozi wake unaendaje huko mbele, nafikiri kama sheria zinaruhusu hivyo.
mwenyekiti wenu?
Lakini tuna katibu wetu ambaye ni brother Ndambwe, kaka Ndambwe, na wajumbe sisi sasa huko ambao tumebaki. Ndio system iko hivyo katika uongozi. Sisi wajumbe wa taifa, lakini pia ndio kuna kwenda kwa ngazi ya mikoa na wilaya.
Naona chama chenu cha madirekta Tanzania kijumla sio kama chama cha waigizaji, kina nguvu kidogo. Madirekta naona kama mko chini. Vipi, ni ile kuvimbiana au ni kuwa na mambo mengi?
Labda niseme kitu kimoja, chama cha madirekta ni taaluma. Chama cha madirekta, kufanya kazi ya director ni elimu, ni taaluma. Haihitaji majigambo, haihitaji nini, inahitaji utulivu sana unapoingia kufanya hiyo kazi, tofauti na labda na chama kingine, Sasa waigizaji ni Ya, wapo, ingawa kwenye waigizaji kuna madirekta pia.
chama cha waigizaji. madirekta wanatulia.
Ya, madirekta wanapofika kwenye kazi wanahamia huku wanafanya kazi, lakini ni chama ambacho kiko cool sana, ambacho kinahitaji utekelezaji zaidi, kusimamia mipango. Sisi ni watu ambao tunaweza kusema kutoka producer tunafuata sisi kwenye kazi ya. Kwa hiyo tuna utulivu fulani hivi ambao hauhitaji kelele, zaidi ni utendaji.
Sasa kwenye umoja wenu ambao tayari mmeshaanza kutengeneza ngazi ya taifa, na niliona umekuja wilayani, ulikuja mkoa wa Mbeya ukatengeneza na system kama mjumbe baada ya kuagizwa taifa. Uliagizwa kama na ulitengeneza ule mfumo. Mwitikio ndani ya mikoa tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania ukoje ili kutengeneza chama imara cha madirekta?
Mwitikio upo. Changamoto tuliyokutana nayo ni moja kwamba madirekta wapo mikoani na tunaokutana nao wengi ni wale ambao hawana skills ya hawajaenda darasani kusoma, ila wana uzoefu tu kwa kuona hapa, kwa kufanya. Mwingine alikuwa ni mwalimu tu wa kundi, baadaye akajiona kwamba na uwezo wa kudirect ukafanya hivi. Wote sisi tunadili nao kuangalia, ni ndio maana mpango kazi wa chama cha madirekta kupitia mwenyekiti wetu wa taifa na wajumbe wake wanataka kuleta elimu katika mikoa ya kufundisha kazi za filamu kwenye directing na mambo mengine ambayo yanahusiana na utengenezaji wa filamu. Ya, kwa hiyo wana mpango huo. Mwitikio upo, ila tu ni watu ni waoga kujitambua mimi ni director kweli au nini. Lakini kuna madirector wa aina ngapi? Nne. Wapo walienda shule, wapo wanaotumia uzoefu tu katika mazingira, lakini pia wapo ambao wao wametoka tu kwamba nilikuwa mwalimu hapa naweza nikafanya hivi, nikaenda akaenda.
Na kuna aina kadhaa ya madirector. Kuna madirector wa video tunawazungumzia wakina Anskana, wakina director Kenny, wakina director Jose. Wana utofauti mkubwa labda na madirector wa filamu. Je, nao mmewachukua wote, mmekaa nao pamoja?
Bahati nzuri mimi nafanya gospel music. Mimi director wa gospel. Msingi wangu nilianzia huko nikiwa nafanya hizo kazi, lakini kwenye filamu nilitoka huku nikashift kuja kwenye filamu ya huu mwaka wa 16 sasa, 17, 18 nafikiri kitu kama hicho ya. Lakini kwenye chama chetu sisi kimesema directors, film directors. Sasa kwenye hawa madirector wanaofanya music na Yes, lakini kwa nafasi yetu labda wao wenyewe waje wa join na sisi tuwe pamoja, ingawa sijaona sana kwenye field ya filamu ya, sijawahi kuona mimi filamu ya Anskana au filamu ya Hasani Mbangwa.
Nao wanajiita director.
Ya Majagi.
At least Mbango amefanya filamu juzi nimeiona, lakini ameingia kwenye chama pia.
Nilimuona hata Majagi ameshoot short film.
Yes, wanaweza kuingia huku, lakini nafikiri director imebeba general yote. Yeah. Kwa hiyo wanaweza kuingia kwenye chama, wanaruhusiwa kuingia kwenye chama.
Nyie kama chama sasa, ili kuhakikisha hawa watu mnawapata na mnawafikia kwa wakati, mimi nategemea lazima muanze na watu ambao wako kwenye title ili kuwa convince hawa madirector ambao ni upcoming kujua kwamba kama nimemuona director Steve yuko pale Mbeya Udi, nimemuona director JB yuko pale, nimemuona labda Lichi yuko pale, nimemuona Faridi Uwezo labda yuko pale, nimemuona director Ben Loyo. Akishaona ile kamati kwamba hii kamati hii kweli na mimi napaswa kuingia, hamuoni kama labda ndo mtapata hawa upcoming watakuwa na moyo mkubwa wa kujisukuma, au ndo mnaanza ndo mko kwenye hizo process?
Okay. Nimesema kwamba issue ya directing ni kazi ya kitaaluma. Kwa hiyo sio watu wote wanaweza wakaingia immediately. Ndio maana tunataka tueneze kwanza elimu. Unaweza ukawachukua hao wote ukaweka kwenye listi wakaonekana, lakini bado watu wakaogopa kuingia kwenye hiyo field ya kazi kwa sababu hawana elimu ya directing. Ndio maana uongozi amini mpango kazi wa chama cha TAFIDA unataka kuingia deeply kuleta elimu ili watu waweze kupata elimu hiyo. Kama mtu alikuwa anajua naye anaweza kuongoza lakini hana elimu, apewe elimu kupitia waadhiri wa chuo kikuu na watu wengine. Tuna madirector wakubwa sana ambao wapo kama wakina brother nani Shivji, Amir Shivji ya yes, na wengine wengi tu.
Shivji.
Kwa hiyo wapo watu wana hizo, hata hawa maproducer wengine madirector kama Mtitu na Mtitu Game, umeona yani mabrother wengi tu wanafanya hizo kazi za directing na tuko nao kwenye mwamvuli, tunaenda nao pamoja, ingawa pia ni wakubwa wana vyama vyao wanavisimamia, lakini huku tuko nao pamoja. Kwa hiyo niseme kwamba huo mpango unaanza kwanza kwenye elimu. Ingawa sisi tunaweza kwenda ile tunaenda ile kwenye kanda kwenye nini kwa ajili ya kuangalia nani angalau anaweza akatusaidia tunapotaka kuleta elimu, angalau tukute kuna lami imeshawekwa kidogo, watu wakifika tunapita tu. Ndio kama mimi nilivyokuja nikakutana na wakina Simbalike Tunduma, bwana Tunduma, wewe ni director mzoefu kwa muda mrefu watu nakutambua kwa sehemu fulani, kazi zako ni hizi, hebu tunaomba tusimamie hapa kutuangalizia watu ambao wana skills kama hii, wana idea kama hii ya directing, hebu jaribu kutengeneza nao, kuwa nao pamoja, tuingie kwenye chama ili tukija huku tusio wageni na nyinyi muwepo kwa ajili ya vivyo hivyo Mbeya, na tutaenda na sehemu zingine za mikoa kufuatana na viongozi wangu juu kule watakavyokuwa wamepanga ile system tunafanya.
Sawa, Mtazamaji wa Jumba la Sinema, kikubwa ni kuongeza mind, ni kikubwa ni kutanua ubongo, kuhakikisha kwamba kuna vitu unaendelea kuvijua wewe mdau wa Jumba la Sinema, wewe mwigizaji, wewe director, wewe mdau wa filamu.
Yes.
Niko na Steve, afisa habari wa mpito wa Tanzania Film Federation, shirikisho la filamu Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa chama cha madirekta Tanzania, TAFIDA. Ametufikisha hapa na ametupa madini mengi sana. Nimekwambia na yeye ni mwigizaji, lakini na yeye pia ana kampuni yake ambayo anafanyia kazi. Wanasema huwezi ukapewa kazi ya kuendesha gari kama hujawahi kuendesha gari. Na wakiona wamekupa nafasi basi wanaamini unaiweza. Ndivyo wanavyosema wahenga. Ukipewa maji basi wanaamini una uwezo wa kuyaoga na kuyatumia vizuri. Niko na Steve na bado tunaendelea kupiga story. Twende sasa tuame kwenye TAFIDA. Tuje kwa Steve, mkazi wa jiji la Mbeya. Ninaposema mkazi wa jiji la Mbeya, yani hili ndio chimbuko lake. Mbeya Town. Mimi nataka nijue wewe umeanza wapi? Umenigusagusa kwenye gospel, umefanya nini? Umeanza wapi? Na nilipokuwa nawasiliana na wewe uliniambia niko sehemu moja hivi. Niko sehemu moja na huku ndo nyumbani zaidi. Je, kazi zako za filamu ulianzia kule au ulitoka moja kwa moja kwenda Dar es Salaam?
Mimi kwa kifupi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam, Ilala Mchikichini, Kota. Lakini kazi za filamu nilianza kama nilivyosema, nilianza kazi za gospel, kushuti muziki wa nyimbo za waimbaji hizi. Nilianzia huko na baadaye nika switch nikaja kwenye filamu ambazo zote nilianzia Dar es Salaam. Ila filamu yangu ya kwanza nilikuja kutengenezea Mbeya. Yes.
Filamu yako ya kwanza?
Yeah.
Basi mimi nilikuwa najua bwana huyu ni wa kwetu. Sasa kumbe huyu bwana ni wa kule, ila huku ni mwenyeji zaidi, ni nyumbani. Kwa sababu kazi yake ya kwanza alifanyia huku. Ilikuwa inaitwaje?
Chanzo Buku, chanzo shilingi 1000.
Chanzo shilingi 1000.
Nilifanya na ndugu zangu, nilikuwa na watu wangu ambao niko nao mpaka sasa hivi. Kaka Kinkinya, mchoraji wa katuni Mwananchi. Ni katunisti mkubwa sana wa miaka toka miaka 90. Na dada Tifa na Maganga Ndolanga na dada Winnie yuko Dubai sasa hivi. Sofia Mponda anaitwa, na wakina kaka Michael. Tulikuwa na timu fulani hivi tulifanya hiyo chanzo buku.
Chanzo buku.
Yeah, tulikuja kufanyia, tulianza Dar es Salaam tukaja kumalizia Mbeya, tukarudi Dar.
Una filamu ngapi kwenye kabati lako mpaka sasa hivi?
I say mimi mpaka sasa hivi nina filamu tangu kuanza huwa nafanya gap kwa gap. Naweza nikafanya sinema moja nikakata miaka miwili nikafanya nyingine, kwa sababu nilikuwa nikifanya sinema moja natulia na kuwa busy kushoot gospel, gospel, gospel. Kwa hiyo mpaka sasa nina sinema kama 5 hivi mpaka sasa tangu mimi nimeanza kufanya sinema serious hivi, lakini za watu nimeshirikishwa kusaidia.
Kwa nini Mbeya Wood?
Kwa sababu I say I'm proud of my home. Mimi napenda nyumbani, mimi ni mtu wa Mbeya na asili yangu ni Mbeya. Sijazaliwa Mbeya lakini nimekulia Mbeya. Nimesoma MUST. Kwa zamani nilikuwa naitwa MTC, Mbeya Tech. Kwa hiyo nimekulia hapa Mbeya. Yani tuseme nilianza shule ya msingi Dar es Salaam, ilipofika darasa la pili nika switch tena nikaja Mbeya. Kwa hiyo nikamaliza mpaka darasa la 7 Mbeya.
Kwa hiyo Mbeya ni nyumbani.
Ni nyumbani. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Mbeya ni nyumbani. Hawezi kukimbia. Akimbie Mbalaga na maparachichi. Mtazamaji wa Jumba la Sinema, mimi naamini kuna vitu vingi umechukua kutoka kwa Brother Steve, na amekuambia kwamba filamu yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Tatizo Buku, hata mimi nimeiona Chanzo Buku. Na filamu ya pili?
Filamu ya pili ilikuwa inaitwa Saint and Devil. Na filamu ya tatu ilikuwa inaitwa Ya Kaisari Mwachie Kaisari. Filamu ya nne ilikuwa inaitwa Vanity, yani
Tela ambayo umeniletea leo, tunaitazama hapo inaitwaje?
Block 41.
Block 41.
Yeah.
Kwa nini iliitwa hivi Block 41?
Kwa sababu nilipenda yale mazingira na hilo jengo nililotumia hiyo sinema, nikaita Block 41. Na nilifanya huko mipakani huko Zambia, huko mipakani mwa Zambia na Tanzania. Ndio nilifanya hiyo sinema. Kwa hiyo lile jengo tu wakati tunashoot ile sinema mule ndani, zile vurugu vurugu na nini, nikawaza sana kwa niiteje hili jengo ya. Nikawa niliite Block 41, yani Block 41. Yeah.
Hii kazi iko YouTube?
Ya,
Au umeipeleka kwenye channel?
Nimepeleka trailer tu. Nimepeleka trailer tu YouTube. Lakini sijapeleka kazi YouTube. Sijapeleka kazi YouTube na naweza nikasema kwamba kazi zangu nyingi sana sikupata nafasi ya kuziweka, lakini Block 41 nilipeleka trailer. Yeah.
Kwa hiyo trailer ipo YouTube.
Yeah, trailer ipo YouTube.
Ambayo inafanya vizuri sasa hizi.
Yeah.
Mtu akiingia mtandaoni asearch vipi?
Ni hivyo tu.
Mbeya Wood.
Mbeya Wood Film.
Ukiingia mtandaoni andika Mbeya Wood Film. Utaona vitu vingi pale ambavyo vimefanywa na Steve. Majina ya kina Steve bwana ni talented sana. Sasa kama we ni Steve alafu unanitazama wakati huu, jitazame una kipaji gani. Kama una kipaji chochote basi anza kutafuta rafiki yangu, unaweza kukuta unaruka sarakasi.
Wakina Steve wengi.
Wakina Steve talented ziko nyingi sana. Mwishoni mwishoni wakati tunaelekea, wanaokutazama saizi ni wadau wa filamu nchi nzima. Una kitu gani kikubwa cha kuwaambia, na nyie kama TAFF mmejipangaje sasa kuhakikisha mwaka huu tushaanza mwaka mpya 2024 mmejipanga vipi?
Unajua kwa mwaka huu 2024 TAFF kama TAFF wako kwenye mipango na kamati yao na kamati ile, kwa sababu na kamati tendaji, kamati ya shirikisho wako kwenye mfumo wa matengenezo zaidi ili kuweza kuweka tasnia iwe imara.
Na ndio maana wanashirikiana na bodi ya filamu na wengine ili kuweza na wadau wengine COSOTA na watu wengine ili kuweza kuweka mambo yawe sawa. Kwa mfano kama kusimamia mikopo ya wasanii na nini, sehemu yao. Umeona, nafikiri wasanii wanachukua mikopo wana succeed kwa namna.
Nimeambiwa mikopo ina process kubwa sana,
Mkopo wote lazima una process brother. Mkopo tu huwezi ukachukua hivi hivi.
Tofauti na mazungumzo ambayo yalizungumzwa awali kwamba hakuna mikopo rahisi kama mikopo ya wasanii.
Wanaposema mikopo rahisi, kwa maana kwamba mikopo ambayo haina riba. Mikopo rahisi ni ile mikopo ambayo haina riba. Mtu anakukopesha umrudishie kile kile ulichokuwa umechukua. Hiyo ni mikopo rahisi. Lakini process lazima, kila mkopo una process, hata kama wewe rahisi una process. Fuata process ili uweze kupewa, si ile ya jiji, si ile ya halmashauri, si ya hii ya filamu, yote na process, lakini tu ni kwamba inaitwa rahisi kwa sababu haina riba.
Ongea na wadau wanakusikiliza wakati huu.
Yes. Mimi nipende kuwatia moyo wa watu wa filamu, waigizaji, hasa wale upcoming wanaoendelea kuamka na kufanya, wasikate tamaa, waendelee kusimamia vipaji vyao. Hamna mtu mwingine atakaye kuja kuwasukuma zaidi ya kuanza kujisukuma wao kwanza na kujiamini. Na naongea na waigizaji zaidi kwa sababu ndio wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambane. Naamini mpaka sasa bado kuna watu wanafanya makundi eh? Wana makundi makundi humo na nini.
Makundi yako mengi sana ya sanaa.
Yes. Sasa unakuta kuna wengine wako kwenye makundi wanapoteza future. Hawana mwelekeo, hawana nini. Wafanye kazi kwa bidii, wawe, wasimame kwenye makundi, lakini pia wawe sehemu ambayo iko chanya muda wote. Yani wasimame sana kwenye chanya, wakae mbali na matatizo. Stay out of troubles, kwa sababu matatizo yakikupata ili kuyatatua lazima utengeneze tatizo lingine kwanza. Kwa hiyo matatizo hayana njia sahihi ya kuyatatua. Kwa hiyo wakae mbali na matatizo waweze kufanikiwa na maisha yao watumikie sana kipaji chao, kwa sababu kufanya ni mara moja. Kumbuka ni kuzaliwa mara moja, kuishi mara moja, kufa mara moja. Kwa hiyo kwenye haya hiyo hiyo kuzaliwa mara moja, kufa mara moja, kuishi mara moja, lazima kipaji kifanye kazi. Kesho na kesho kutwa uende ukaulizwe ulifanya kitu gani. Lakini pia ulimwengu kutambue, jamii yako ikutambue. Usiogope kuanza kwenye loko, alafu unakuja kwenye zaidi, tena unaenda mbele zaidi, hivyo hivyo. Ya, mimi sikutegemea kama naweza nikafikia nafasi hii, lakini ni neema ya Mungu tu. Lakini pia kuwa humble, kuwa na heshima, waheshimu wakubwa, waheshimu viongozi wako wa sanaa, kuanzia wa wilaya, mkoa mpaka taifa. Ya, kikubwa ni respect tu, hata kama kuna makwazo na nini, lakini kuwa chini, wasikilize wakubwa, wanakushauri nini, wanakuambia nini, ndio maisha. Kwa sababu kumsikiliza mtu anakuelimisha ni kitu kizuri kuliko kuingia kwenye nyumba yenye anasa. Umeelewa vizuri eh? Ya, kwa hiyo wasikate tamaa, wasimame kwenye nafasi yao. Madirector wafanye kazi vizuri, maproducer wafanye kazi vizuri, watengeneze content zenye mashiko, waigizaji wa perform vizuri, wasianze kuhangaika habari ya soko. Soko sio juu yao. Soko waigizaji sio juu yenu. Soko kuna watu wanaodili na masoko. Soko sasa anajua producer, anajua yeye alijipanga nini kwenye kazi gani. Usihangaike nalo. Angalia umefanya kazi yako kwa sehemu fulani hapa hadi pale. Mimi wakati naanza nilifanya sana kazi kwa kujitolea.
Ndio.
Nilijitolea sana, ulipwi hela. Unaenda unafanya kazi ulipwi fedha. Yes, kinachotokea kipato changu cha huku ndo naingiza huku, naenda kufanya kazi ya watu. Sikulipwa hela. Umeona, lakini tuliweza kufanya mpaka tukawa tumefikia level ambayo sasa mimi vipaji vyangu ukiniita lazima unilipe. Umeona, yani huwezi kuniita hivi hivi.
Ila mara ya kwanza ulikipambania bure.
Yes, kwa sababu mimi sijaanza tu kwenye filamu, mimi nimeanza kwenye mambo ya muziki. Mimi hapa nilipo nafundisha muziki, naandika watu, naandikia watu mashairi, na program muziki, napiga drum, kwa drum yenyewe unakuta unaweza ukaitwa kwenda mahali ukaona mimi ya kiwango changu kidogo nimwite yule aende. Au bwana niandikie muziki, unamwandikia mtu unapata fedha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sana tulianzia hivyo mpaka tumeingia kwenye filamu. Kwa hiyo nawasihi hata wao, mtu mtazamaji anayetazama, anayependa filamu, anayependa uigizaji, asikate tamaa, asimame kwenye nafasi. Kikubwa tu awe sehemu ambayo iko chanya. Akiona mahali huko hamna mwelekeo, haoni picha, sio sehemu sahihi ya kukaa. Aondoke, angalie mahali ambapo ni sahihi. Usiogope kutengeneza network. Maisha ni connection. Maisha ni connection. Bila connection huwezi kutoboa. Maisha ni connection.
Maisha ni connection. Bila connection hauwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa.
Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya afisa habari wa mpito wa Tanzania Film Federation, shirikisho la filamu Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa chama cha madirekta Tanzania. Mimi naitwa Kindingo Master. Hili ni Jumba la Sinema. Usisahau kucomment, subscribe, like ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazohusiana na filamu. Kwenye kiti hiki watakaa mastaa kibao ambao unawajua wanaofanya filamu ndani ya Tanzania. Mimi nakushauri Usiondoke, kuwa wa kwanza kila kinachoingia na kila unachokipokea. Hakikisha una comment na unatoa maoni yako, mimi nitayasoma. Unapenda niwe na nani? Unataka nimtafute nani? Na unahisi ana nini ambacho kitatupa elimu ndani ya jumba la sinema? Si hatuna la ziada. Tumezungumza dakika 10 za kutosha, naamini pene kulizika umelizika. Mimi naitwa Kindingo Master, kijukuu cha TZ. Tukutane next time.